Karibu sana, maana kumeonekana kuna changamoto kubwa sana ambayo iko katika msikiti wa Manyema, na ni kuhusiana na ishu ya bodi ya wadhamini na mgawanyiko uliopo kati ya waanzilishi pamoja na wanachama pamoja na viongozi wa sasa ambao wanaendesha msikiti wa Manyema. Lakini yote kwa yote
Mpunga.
ndo imekuwa heka heka, yani mapato yanayopatikana pale baadhi ya wanachama hawajui yanatumikaje, mambo yanakwendaje, yani kumekuwa na kutoaminiana sana na vitu kama hivyo. Sasa kasema bwana, tulizungumze hili, unajua hili ni la kiimani zaidi, tukae tulidadavue, tujue nini ambacho kinaendelea.
Kabisa, tujue.
Ni kwamba BAKWATA ni taasisi kuu ya dini Tanzania inayosimamia masuala yote yanayohusiana na dini katika Tanzania. Dhima yake kubwa ni hiyo, na tunasimamia kuhakikisha kwamba masuala yote ya kiibada na kiimani yanakwenda kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu.
Okay. No.
Ndio jukumu kubwa hilo.
Okay.
Na toka mwaka 1968.
Sasa linapokuja swala la mali zinazo husika na huo
Na
Hizi taasisi hizi za
mrorongo mzima za kiimani,
kwanza kabla sijafika huko, nieleze kitu kimoja. Kama nilivyosema, migogoro mingi iliyopo katika taasisi zetu hizi za dini nyingi haziko kwa misingi ya dini, wala sio za migogoro ya kidini. Labda lazima tulitambue hilo vizuri tu. Na kwa upande wa dini hakuna matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa yapo kwenye mali zilizopo katika taasisi hizo, na kwa mujibu wa sheria za nchi RITA katika taasisi hizi zinaundwa na bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini ndizo zinazosimamia mali katika taasisi hizo kulingana na sheria ya RITA nadhani ya mwaka 2002 kifungu namba 318 kama sikosei, ya muunganisho wa bodi za wadhamini. Zile bodi za wadhamini zile ziko kwa ajili ya kusimamia mali za taasisi zile, na ndizo zenye mamlaka ya kutoa idhini labda ya kuuza, kupangisha, kutoa maamuzi yote yanahusu mali za taasisi zile. Lakini mamlaka yake kuu, msimamizi wake mkuu ni kabidhi wasi mkuu wa serikali ambaye ni RITA. Sasa kwa nini zinakuwa na bodi ya wadhamini? Kwa sababu zinatakiwa kumiliki mali. Lakini kinyume na hapo, katika dini hatuna sheria za wadhamini. Sisi tuna miongozo yetu ya Qurani, Sunna, hadithi na vitabu vingine vinavyotuongoza. Sasa hiyo migogoro iliyopo katika hizi taasisi, chimbuko lake ni hizi mali zilizoko katika taasisi, sio imani.
sio imani,
Kwa sisi BAKWATA kipengele chetu kikubwa tunachoweza kukizungumzia ni imani.
ni imani
Huko kwenye mali, anayeweza kuzungumza vizuri na akatoa maelekezo vizuri ni RITA.
Nyerere.
Sawa Alhaji, lakini huu mgogoro wa msikiti wa Manyema nyinyi mnau. Sawa.
Kamati ya pili si ndio inasimamiwa na ambayo iko madarakani, si ndio inasimamiwa na Yaya Hussein mwana kijana wake.
Ya haya.
Hassan.
Hapa
Sasa hapo hapo ndio
Hapana, hapana. Ile ni bodi hii iliyoondolewa ya pili.
ni bodi ya wadhamini.
Sasa kuna kamati ya mpito
Bodi ambayo imeundwa na nani?
Ndio hapo mimi nataka kuulizia hapo na Rita.
imeundwa na RITA.
Ehe.
Okay.
Hii barua ya kamati ya mpito ya uteuzi, Rita walipeleka kwa nani? Nyinyi mmepata hiyo nakala hiyo barua ya kamati ya
Ya hii kamati ya mpito
Wilaya wapo katika wilaya na mkoa.
mpito? Wilaya au mkoa? Ndio mmepata hii nakala.
Yeah.
Sasa nani ambaye anafanya uteuzi wa hii kamati? Kwa sababu Rita wamewaletea nyinyi barua ya uteuzi wa kamati ya mpito ambapo imekuja kwenu. Utaratibu wa ule uteuzi unafanyikaje? Wanafanya Rita ama mnafanya BAKWATA?
RITA kwa kushirikiana na waumini wa msikiti huu.
Kwa sababu kuna taarifa BAKWATA mmekuwa mkiwapigia simu wanachama kuhusiana na hii barua ya uteuzi.
Hapana, hatuhusiki. Hatuhusiki na uteuzi. Sasa inakuja kwetu kama nakala kututaarifu sisi kama mamlaka inayosimamia masuala ya Waislamu katika nchi.
Kwa nini barua imekuja kwenu?
Na utaratibu uliopo ni kwamba Manyema kama Manyema ni taasisi independent inayojitegemea.
inayojitegemea yani.
Lakini kwa sababu ni masuala ya dini ndio BAKWATA inapoingia hapo.
Sawa, kwa hiyo hii barua ya uteuzi kutoka Rita imekwenda kwa nani? Kwa sababu nyinyi mmepata kama nakala, imekwenda kwa nani?
Kwa wanachama waumini wa msikiti.
Sijajua barua ipi unayozungumzia, kwa sababu
Si ya kamati ya
Si ya kamati.
uteuzi wa kamati unasimamiwa na RITA.
na okay.
Nimekuuliza swali hivi. Hii barua kutoka Rita ya uteuzi wa kamati ya mpito imepita kwenu?
Ya mpito.
Inapita BAKWATA, imepita BAKWATA wilaya na mkoa, ambazo ndio mamlaka tayari zilizopo katika hatua hiyo sasa hivi.
Mkoa. Okay. Sawa kabisa, ndio maana nikasema nyinyi mmesema inapita tu kwenu. Lakini kama inapita kwenu, ile barua inatakiwa kufika kwa nani? Kwa sababu nyinyi imekuja kwenu kama nakala tu, kwamba kama ushahidi hizi barua nazo zimepita BAKWATA.
Yaani pale msikitini inaenda kwa nani?
Kwa nani?
Kamati iliyotenguliwa,
Yes, kwa sababu hapa kwa sababu
Iliyotenguliwa au
hawa wapya.
tunataka kujua
wanachama au waumini.
Yes, kwa sababu tujue mchakato wa kutengeneza kamati mpya ya mpito inafanyikaje.
Okay, mchakato huo unategemeana na, kwa sababu zile taratibu za taasisi ile wana katiba ambazo katiba hizo zinasajiliwa RITA. Kwa hiyo katiba inajieleza kwamba mwenye mamlaka ni nani katika katiba ile, na misikiti inatofautiana katiba zao. Kuna katiba zingine mamlaka makubwa yako kwa wanachama sajiliwa, registered members. Kuna wengine wako kwenye mkutano mkuu, kuna wengine wako kwenye halmashauri, wengine wako kwenye mkutano mkuu, wengine wako kwenye waumini wanaoswali katika msikiti huo.
Halmashauri kuu.
Sina hakika kwa sasa kwa Manyema mfumo wao ukoje, kwa sababu bado liko katika hatua zile za
Sasa kwa kweli
Rita warudi hapa. Rita warudi hapa wasikwepe. Alafu kumekuwa na kama hali ya kukwepa kwepa huu mgogoro na namna ya kama unajua unapowaongoza mifugo kuelekea machungani, hamna mifugo matulivu kama kondoo. Kondoo unaweza kumbeba mmoja akamweka shingoni wote wakakufuata. Sasa mgogoro umeonekana kama mbuzi hivi. Ukiwafungulia tu kutoka zizini huyu kakimbilia kwenye matembele ya watu, huyu kakimbilia kwenye visambu na vitu vinafanana kama hivyo. BAKWATA naona kama vile wamechukua bakuli la maji, wamemiminiwa maji mkononi. Kama wameunawa hivi mgogoro wa kiuchumi, wao wanataka mgogoro wa kiimani. Umenifahamu eh? Hii ya kiuchumi ndio msingi wa uundwaji wa BAKWATA.
Ambayo ndio msingi wa BAKWATA. Yes.
Sasa nilichokuwa najiuliza hivi, hawa walalamikaji wamekuja hapa wakaizungumza moja kwa moja BAKWATA.
Hii mambo yenu kugombania mali.
Yani how? Kwa sababu yani, na ndio maana tukasema katibu lazima aje hapa. Na alivyozungumza Maulidi yule bwana mkubwa ni kama BAKWATA nao wanahusika kama sehemu ya huu mgogoro kwa eneo la mali za msikiti wa
Na
Kwamba wao malalamiko wameyapeleka BAKWATA kama taasisi inayohusika ya kidini.
Manyema. Yes, lakini hakuna msaada ambao wameupata kutoka kwenu.
sawa sawa.
ukimsikiliza katibu anakiri kwamba hawezi kutoa msaada, ametumia tu tafsida.
Yeah.
Hawezi kutoa msaada kwenye eneo la mali.
Yaani ukweli mimi najisikia fedheha sana kusikia Waislamu wenzangu wanagombania mambo sijui migogoro hii ya mali sijui nini. Kwa kweli inatia fedheha. Ndio maana tukasema hivi, wacha tuliweke hili tulimalize, then wao wasoti vitu vyao waendelee kuviendesha kama kawaida, kusio kuna ubabaifu wala ubadhirifu wa namna yoyote.
Ngoja nikuulize Salma kitu kimoja. Kule jela kuna watu wangapi?
Wengi tu wana dini zote mchanganyiko.
Wana dini gani? Waislamu, Wakristo. Hivi wale walioko jela Uislamu utalaumiwa kwa wale walioko jela au watalaumiwa wao binafsi kwa matendo yao?
Mpaka wasiokuwa na dini wapo. No, sawa. Basi kuhusiana na huu mgogoro wewe unasemaje?
Ndio maana nasema Uislamu
Alhaji?
Ingia.
usiingie kwenye utashi binafsi wa mtu, ila anayeweza kufanya makosa.
Sawa. Hivi unaweza kuzungumzia msikiti wa Manyema usiingize Uislamu?
Tunazungumzia hao, lakini hao Waislamu wanaofanya uhalifu ni wahalifu kama wahalifu wengine.
Au wahalifu?
Wanaofanya jinai yoyote ile, afanyie msikitini, afanyie kanisani, afanyie barabarani, huyo ni
Si tulikuwa tunataka kujua tu, BAKWATA inaingiaje huku kwa wanachama na msikiti wa Manyema. Basi ndio tulikuwa tunataka kujua. Kwa hiyo wewe umetuambia sawa kabisa, haihusiki na migogoro, masuala ya mali na nini, nyie hamuhusiki.
kwa sababu ni taasisi ya dini.
Basi hapo si tunashukuru. Kwa hiyo hapa
Lakini sasa nikuongezee faida, kwa sababu tuko kwenye chombo cha habari ambacho watu wengi wanakitegemea na wanakisikiliza. Vyanzo vya migogoro hii mingi ni watu kutaka kuunda hizi bodi za wadhamini kinyemela nyemela bila kufuata zile.
Taratibu.
taratibu
Lakini kingine pia ni tamaa za wale walioko katika
sana tu
Nafasi.
hizo bodi. Kazi ya bodi ya wadhamini mwenyewe ni kuwa masuuli, kusimamia zile mali kwa niaba ya nani?
Ya wanachama wengine. Na wewe bodi ya wadhamini hawana uwezo wa kuamua jambo kama bodi ya wadhamini ikaamua. Ina taratibu zake za kupeleka kwenye mikutano inayohusika na kupata maamuzi. Lakini kinyume na hapo, watu wawili wakiamua kufanya lile jambo ambalo bodi ikifanya bila utaratibu ule, ni wahalifu kama wahalifu wengine wanaoiba.